Tayari. Ndugu zangu, tumezungumza mengi sana habari ya this external pasteurization chamber kwamba inapunguza baadhi ya complications nyingi, ikiwemo mtu pale anapotaka kuchemsha, pale anapotaka kusoak material yake na nini na vitu kama hivyo, inapunguza gharama kwamba unafanya two activity at once, two activity in one place or two activity kwa kutumia aina moja ya structure. Lakini naomba niwaeleze faida nyingine ambayo mtu anaweza akaipata kwa kutumia huu mfumo wa external pasteurization chamber. Jamani, ndugu zanguni, kama mnavyoona hii chamber uwezo wake ni kusterilize mifuko au mashamba 500 mpaka 800 kwa wakati mmoja. Sawa, ukubwa wake ama saizi yake ni 6 by 5, 6 by 5 foot inside. Uwezo wake ndio huo nimeuzungumza kwamba una uwezo wa kusterilize mashamba 500 mpaka 800 kwa wakati mmoja comfortably, yani bila usumbufu wa aina yoyote. Una uwezo pia wa kuongeza kutoka kwenye 800 mpaka 1,000, lakini sisi tukasema hapana, tuweke kipimo kiwango ambacho kitaendana na ukubwa wa eneo letu, kwa sababu designing ya ndani ambayo tunakwenda kuifanya inakuwa kidogo tofauti. Kwa hiyo itaminya sehemu fulani ya ndani ya hii chamber yetu. Kwa hiyo ndio maana tukasema uwezo wa kuingiza ama uwezo wa kusterilize mashamba at once kwenye hii chamber yetu ni kati ya mashamba au kati ya mifuko 500 mpaka 800. Lakini hebu jiulize wewe ambaye unatumia mapipa pipa moja moja kuweka shamba moja moja, unatumia muda gani kuweza kutakasa mashamba 800? Wengine wanatumia siku 2, wengine wanatumia siku 3, wengine wanatumia siku 4, inategemea na work rate yao. Lakini angalia hii chamber, hii chamber ina uwezo wa kusterilize hiyo mifuko 800 kwa wakati mmoja na ni kwa siku moja tu. Kwa hiyo mfumo huu ni rafiki na naamini mfumo huu utakuwa pendwa sana kwa maeneo mengi ya Nairobi hii ama Kenya kwa ujumla. Kwa hiyo naamini wengi wanaweza kaadapt mfumo huu na ikawapunguzia ile adha ya kufanya mikimbio mingi katika kufanya zile activity zao. Mimi ni kushukuru na uendelee kutufuatilia. Ubunifu mwingi unakuja, teknolojia nyingi zinakuja kwenye biashara ya kilimo cha uyoga. Asanteni sana.